Warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa naomba ndugu zangu wajumbe tuliokuja, macho yetu na masikio tuwazimane kwa muda huu, kwa sababu ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia leo kimekuja kwetu rasmi kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kwenda kuingia madarakani mwaka 2025 2030. Kwa hiyo tunaomba sana tusikilize. Rafiki yangu pale namuona mzee wa Yasi atulie sasa hivi katika usajili pale, lakini kubwa tusikilize nini CCM inataka katika maeneo haya ya kijiji cha Mlongo na Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kabisa katika eneo hili la Mlongo na Arusha, katika eneo hili la Mlongo na Arusha au kijiji hiki cha Mlongo na Arusha, kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa serikali ndio kijiji ambacho kinaongoza kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi katika kijiji cha Mlongo ndicho kijiji ambacho kiliongoza katika kura kwa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya urais, ngazi ya ubunge pamoja na ngazi ya udiwani. Jipigieni makofi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mlongo, mimi nimesimama hapa, mtoto wenu, mnanifahamu, mnanijua. Mlongo kutoka moyoni kabisa mimi naipenda. Cha michakato nilikuwa sihami kama niko nyumbani. Nadhani wengi tunafahamiana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe hofu mwaka huu 2025 2030 watu wa Mlongo naamini wataenda kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi, kwa kuweza kukipa ushindi wa kura za ndio za kutosha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile pamoja na Profesa Juma Omari Kipanga, lakini vile vile na diwani. Lakini wakati Mheshimiwa Mwenyekiti anazungumza, kwa nini sisi tulimwita Profesa Kipanga katika kata yetu hii ya Miburani? Na niwaambie wazi, chama wilaya, najua mtaendelea kuja katika kata ya Miburani katika mikutano ya hadhara na mbunge. Nyinyi mkifika hapa tu, huyu tunamuita profesa kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ndugu zangu wa Miburani, sisi hapa tangu imekuwa dunia tulikuwa na tatizo la mnara, lakini ndugu zangu, tunaona kama maajabu, kama ndoto leo hii hapa kupitia mnara uliokuwa pale Miburani wa Tigo au Yas, leo sote hapo waliokuwa na simu kubwa wanachati bila matatizo. Ndugu zangu, tukaona hili kwetu sisi ni jambo kubwa ambayo ametufanyia Profesa Juma Omari Kipanga. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi tafadhali ndugu zangu. Lakini sio hayo, kuna mengi ambayo sisi tulikuwa tuna shida nayo, leo ameweza kuyafanya katika vijiji ambavyo sisi tunavyo hapa Miburani vitatu. Vijiji vyote leo vina zahanati ambazo vinatoa huduma masaa 24. Tumpigie makofi tafadhali. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Mbunge Profesa Juma Omari Kipanga, kwa watu wa Mlongo mimi na haya ya kusema, na watu wa Mlongo wenyewe wapo mashahidi hapa. Mimi kama kijana wenu, diwani wenu mtarajiwa, niwaambie wazi, tutakwenda pamoja na Mheshimiwa mbunge kushirikiana bega kwa bega kwenda kutatua matatizo ya wananchi wa kijiji cha Mlongo. Mheshimiwa mbunge, mimi najua wewe unaweza na umefanya, tumeona katika kijiji hiki cha Mlongo kuna kadhia au kuna mambo kidogo tu ambayo haya tukienda kuwafanyia 2025 2030, sisi tunasema Mheshimiwa Profesa Kipanga ni mbunge ambaye mwenyewe ataenda kustaafu kwa hayo kuwafanyia watu wa Mlongo mpaka mwenyewe akisema basi. Tupige makofi tafadhali. Jambo la kwanza mimi ambalo nimeliona, watu wa Mlongo mashahidi, kwa yale ambayo nimepita kwa muda mchache, jambo kubwa kabisa.
Watu wa Mlongo wanasema umeme tayari umeshafika Mlongo, lakini wana vitongoji tayari vimeshafika, ila kuna sehemu nje ya miji bado hawajapata umeme, hususan watu wa Mdundani, watu wa Mdundani, watu wa Chemkani na watu wa Yuno. Hawa wanasema wanaomba kwa heshima na taadhima, ndugu zetu wa TANESCO, ndugu zetu walioifanya ukawakabidhi, lakini wanachoomba angalau lile eneo wakabidhiwe hata kwa maandishi kwamba wameruhusiwa na wapewe taratibu za kilimo ili waendeleze kilimo chao kwa ajili ya kulima, kuhifadhi lile bonde likiwa katika hali nzuri, na wao wakiendeleza kilimo chao katika utaratibu mzuri, angalau na wao waweze kuendeleza shughuli zao za kimaisha. CCM oye! CCM oye! Mlongo safi! Lakini mwisho, Mheshimiwa Mbunge, Mlongo bwana ina bandari nzuri sana, na mimi hili nimeliona hapo mwisho. Ukienda kuna bandari kubwa sana, kuna mto umefika. Mimi nilikuwa naomba kubwa tushirikiane kwa pamoja kwenda kuiboresha bandari ile ikawe bandari bora na ikawe bandari nzuri. Watu wa Mlongo hawana shida, wako tayari, na mimi nawaamini watu wa Mlongo na naamini kwa yale ambayo mwaka huu watakwenda kutuheshimisha. Mlongo oye! Sasa mimi nawaomba wananchi wa Mlongo, nawaomba sana, ikifika tarehe 29, ikifika tarehe 29 tuhamasishane mapema, tuelekezane mapema, twende tukafanye, ndugu zangu, maamuzi yaliyokuwa sahihi, tena kwa kura zilizokuwa za uhakika, kura ambazo za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kura za kutosha kwa Profesa Juma Omari Kipanga, lakini kura za kutosha kwa diwani. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Miburani, kama wataridhia wananchi wa Mlongo na watabariki, mimi nasema katika mkutano huu ya kwamba mimi naamini watu wa Mlongo ndio watakwenda kijiji hiki kuongoza, naamini hivyo, na mimi nawapenda sana watu wa Mlongo. Mimi ile tarehe 29 tukimaliza jambo tu, nadhani kabla ya swala ya magharibi tushajua matokeo. Mimi kile kijiji kitakachokwenda kuheshimisha Chama cha Mapinduzi katika vijiji vyetu vitatu vya kata yetu ya Miburani, mimi nitakwenda kutoa zawadi kubwa katika vijiji hivyo, lakini nitakipa kijiji ambacho kitakwenda kufanya kweli kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani. Hiyo naisema kwenu, nitaenda kutoa zawadi ya kutosha kwa kile kijiji ambacho kitafanya kweli kwa kwenda kukipa heshima Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Lakini kubwa, wananchi wa Mlongo, niwaambie wazi, mimi nadhani mnanijua, kabla ya kuwa kuaminiwa na chama, kuna mengi nimefanya Mlongo. Nadhani ninyi wenyewe mashahidi kwa shughuli za kijamii, mengi tumefanya, mengi tumeshirikiana. Niwatoe hofu, mema inakuja. Mnachotakiwa nyinyi kukifanya, kuhamasishana wale ambao wamejiandikisha watu 3474 wa kata hii wapiga kura, kuhamasisha wote wakapige kura, wakakichague Chama cha Mapinduzi, ili ndugu zangu, kwa heshima hii, ili na mimi nikafanye kazi iliyokuwa bora kwa ajili ya kwenda kuisaidia jamii katika yale mahitaji ya msingi wanayohitaji. Mimi nawaachia kwenu mzigo, muhamasishane, mukapige kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi ili nilete neema katika kijiji cha Mlongo. Na niwaweke wazi ndugu zangu wa Mlongo, zile neema ambazo mimi nitakazoleta mfahamu kwa mwaka 2025, mwaka 2030, hizi zote zinatokana kwa kushirikiana bega kwa bega na ofisi ya Mheshimiwa mbunge Profesa Juma Omari Kipanga. Tupige makofi tafadhali. Yoyote mtakayoyaona mimi nayafanya, tambueni haya yanatoka. Mimi nasema shemeji yetu sisi kule manake chemchem, huyu bwana manake.
Bali ya profesa si kule tayari, maana yake kule mimi ndo mshenga. Wewe watu wa Mlongo mtulie. Mwenyekiti kule bado namfanyia mchakato, lakini Profesa Kipanga kule shughuli nishamaliza chemchemi. Kwa hiyo mwenyekiti mtaniambia nyinyi watu wa Mlongo. Sawa? Kwa hiyo kwa shemeji yetu mtakaloliona linalofanyika katika eneo la Mlongo, na niwahakikishie zile neema zitakazokuja baada ya kuapishwa, mfahamu hizi zinapitia kwa shemeji yetu Profesa Juma Omar Kipanga. Ndo mimi ninaleta na nitaleta kweli, na nitaanza Mlongo. Makofi tafadhali. Nitaanza Mlongo. Hivi ndugu zangu, kuna mengi chungu mzima yapo, nawaambia subirini. Na nyinyi ndugu zangu nawaambia subirini, tuko pamoja, tutafanya kazi na neema itakuwepo. Lakini niwaambie tu kwa haya masuala madogo, Mheshimiwa shemeji Profesa Juma Omar Kipanga, masuala madogo madogo haya ya maji, mimi nasema wala wasipige hodi kwako. Wewe tayari umeshamweka kijana hodari mchapakazi, basi wewe masuala hayo niachie mimi, nayaweza. Kwa hiyo kazi kubwa miaka mitano hii tumalize hivi visehemu hivi kupeleka umeme, tukamwage visima vya matenki, tukamwage maji, kina mama wasipate tabu, kazi iwe nzuri na kazi iendelee. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja, tutafanya kazi, niwatoe hofu. Na mimi ndugu zangu, mkimuhitaji, kuna watu wananiambia bwana mwambie Profesa Kipanga, nyinyi mkihitaji kuna majambo niambieni mimi tu, yatafika kwa mheshimiwa na mimi nitayapeleka, na mkiona nimekuja kutatua, amri imetoka kwake. Kwa hiyo mimi nitatekeleza. Tuko pamoja na tutafanya kazi iliyokuwa nzuri. CCM oye! Lakini ndugu zangu watu wa Mlongo, niwaambie, mnaoniona mimi nasimama hapa leo nikiwa nanadiwa kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani, ndugu zangu, haya yote mimi nimeshawishika kwa sababu ya watu wawili, niwaambie wazi. Kwanza, kwa sababu ya kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, amefanya mengi akiwa ni rais, lakini vile vile kwa shughuli nyingi amezifanya. Mnatambua ndugu zangu, hivi tunazungumza tayari imeshaidhinishwa meli ya pili. Atakuja kusema shemeji hapa Profesa Kipanga iko katika hatua gani? Tayari Dr. Samia ameshaidhinisha. Lakini ndugu zangu, niwaambie wazi, sio meli tu, na tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaidhinisha tayari pale Kisiju. Nadhani tulimuona Mheshimiwa Profesa Kipanga, tulimuona mkuu wa wilaya, tayari kushaidhinishwa kuna kwenda kutengenezwa gati la pili la kisasa. Kwa hiyo mwaka 2025-30 meli mpya inakuja, lakini na meli mpya kutoka kwa watu mbalimbali, yani kwa wale ambao makampuni wataleta meli za kisasa. Hilo ndugu zangu tuondoe na tuhakikishe 2025 na 30 tunaenda kuondoa, Mheshimiwa Rais, tatizo la nini la kivuko. Profesa atakuja kuzungumza.